Wananchi wametakiwa kutunza mazingira ya fukwe za bahari na maziwa nchini mara wanapotembelea fukwe hizo kwa kuhakikisha kwamba wanakusanya taka ngumu katika maeneo maalum na sio kuziacha tu sehemu zikizagaa fukweni, hali inayopelekea uchafu katika fukwe. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wakiwemo mwenyekiti wa mtaa wa Mbezi Chini inapopatikana fukwe wa Kidimbwi, wanasema baadhi ya watu wanaotembelea fukwe mbalimbali wamekuwa na utaratibu wa kuacha chupa na taka zingine hovyo ufukweni na kuhatarisha ustawi wa bahari na kuathiri mazingira pamoja na utalii wa fukwe.
Niwaombe wananchi ambao wanatumia fukwe hizi kwanza kuchukua tahadhari ya kutupa taka ngumu, kwa maana kwamba hizi taka ngumu kwanza zinaenda kuathiri viumbe wa baharini, na viumbe wetu wa baharini ndio rasilimali zetu kwa nchi yetu ambayo tunategemea ni moja ya pato ambalo litanyanyua uchumi wetu.
Labda nitoe wito kwa vijana wenzangu ambao tunapenda sana kuja beach weekends kama hivi, tutunze mazingira basi. Ukija na chupa yako ya maji au umenunua maji, then hakikisha umeweka sehemu salama, sehemu inayotakiwa kwa takataka ambayo umeitumia.
Fukwe hizi zinahitaji mazingira yawe katika hali ya usafi. Usafi ni kama unavyojisafishia nyumbani kwako, kama unavyotoka asubuhi, unapiga mswaki, unahakikisha umenawa uso na kila kitu kiko sawa, ndo unatoka nyumbani. Kwa hiyo na unavyokuja bichi, basi unavyotumia, kwa mfano umetumia maji, ile chupa yako hakikisha kwa faida yetu sisi wote umebeba chupa yako, umepeleka sehemu husika, kama kuna dustbin, kama hakuna dustbin basi chukua, weka kwenye mfuko, ipeleke sehemu husika, hata kama ni nyumbani kwako au ni sehemu ambayo yenye salama, ambayo imeandaliwa sehemu sahihi kwa ajili ya kuweka takataka.